E bwana mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote. E bwana, tunajua kabisa vitu vingi vina happen, mambo mengi yanaendelea katika dunia yetu hii hapa, nikimaanisha mastaa wa Afrika lakini pia nje ya Afrika. E bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana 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 sana, na watu wengi wakisema kwamba before ama kabla ya Diamond Platnumz kutoka na TanashaDonna Oketch, ifahamike tu kwamba TanashaDonna Oketch alikuwa anatoka kimapenzi na Wizkid. E bwana, watu wengi walikuwa hawalijui hilo hapo, lakini tunakuhabarisha kwamba kama ulikuwa haujui basi fahamu kabisa kwamba TanashaDonna Oketch kabla hajakutana na Diamond Platnumz bali alikuwa akiwa kimapenzi na Wizkid. E bwana, ninajua kabisa watu wengi hii kwao ni exclusive na hawajawahi kuipata sehemu yoyote ile, basi leo nakujuza kwa sababu mimi nipo hapa kwa sababu ya kukujuza. E bwana, Wizkid King ambaye tunamuita baba lao, huyu hapa ndo baba lao mwenyewe. Sasa ukisikia baba lao, basi huyu hapa ndo baba lao, ambapo tunajua kabisa Wizkid ni msanii namba moja kwa Afrika, tunaweza kusema ni msanii namba moja kwa sasa hivi ambaye ana trend, lakini ambaye anafanya vizuri, lakini pia kwenye utajiri wake akiwa wanne ama watatu katika mali zake zote. Kwa hiyo ni mtu ambaye usimchukulie poa hata kidogo, na pia unaweza kumweka yule Diamond kama mara 10 au mara 20 hivi hivi, afu ndio amkute Wizkid. E bana, Wizkid ni noma sana, ameonekana akiendelea kufanya vyema, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao watakuwepo katika festival kubwa ambayo inaitwa Portugal the Algarve Portman, ambapo itafanyika tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2021, ambapo kila mmoja anaamini kabisa Wizkid ni mmoja kati ya wasanii ambao wakiwaga kwenye jukwaa basi hawafanyagi makosa hata kidogo. E bana, sasa tuachane na mambo na kazi za Wizkid, bali tu nikwambie tu kwamba Wizkid kama Wizkid, kama nilivyokutajia sifa zake zote hapo, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumdeti TanashaDonna Oketch, ambapo watu wanasema kwamba TanashaDonna Oketch aliweza kupita katika mikono ya Wizkid, na ndio maana tunamuona pia muziki wake umekuwa ukifanya vizuri kabisa katika kila anga. E bwana, watu wengi walikuwa hawaamini kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka TanashaDonna Oketch wakaweza kuterminate na Wizkid. E bana, kwa wakati ule TanashaDonna Oketch alikuwa anaonekana kama vile utoto ulikuwa mwingi na alikuwa hayupo serious katika mapenzi. Kwa hiyo alivyompata Diamond Platnumz ilikuwa ni sehemu sahihi kabisa ya yeye kama yeye kuwa na Wizkid. E bwana, mtazamaji wangu, tunafahamu kabisa watu wengi wakasema kwamba yani mara papo Wizkid akampa ujauzito TanashaDonna Oketch, what will happen? Yani kitu gani ambacho kitaweza kutokea? Kwa sababu tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni msanii babu kubwa, alafu amini sasa ama zingatia sasa, siku tu ikaja kwamba Wizkid amemgea TanashaDonna Oketch ujauzito. E bwana, mashabiki wa TanashaDonna Oketch ninahisi siku hiyo wanaweza wakalia wote kwa furaha, kwa sababu tunamjua Wizkid ni mtu ambaye anajulikana kama vile yuko humble, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana kabisa sio cheater by the way, kwa sababu anaonekana ni mtu mpole kabisa, anaonekana ni mtu ambaye hana njonjo, kwa sababu tuliweza kumshuhudia Wizkid aliweza kuja Tanzania, ambaye aliweza kuletwa na Diamond Platnumz kupitia Tiwa Savage, lakini na Tiwa Savage pia waliweza kuja wote, ambapo tunaona kabisa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Wizkid na Tiwa Savage, ambapo hatujuagi hapo ndani yake kuna kitu gani, ambapo watu wengi walikuwa wanasema kabisa Wizkid na Tiwa Savage ni watu ambao walikuwa wanadeti, ni watu ambao walikuwa wanafanya hivi, lakini at the end of the day mpaka sasa hivi hata hujaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kuendelea hapa, ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka Tiwa Savage na Wizkid wakiwa pamoja mpaka au wakiwa karibu kabisa, lakini watu wengi wakiwa na concentrate kwamba bana Wizkid kama mfano akarudiana tena na TanashaDonna Oketch, vitu vingekuwa bam bam, kwa sababu tunajua kabisa before alikuwa na mahusiano makubwa sana na walikuwa ni wapenzi. Watu wengi waliweza kuzungumzia sana hicho na watu wengi waliweza kufunguka sana hicho kuhusiana na mahusiano ya TanashaDonna Oketch na Wizkid, ambapo watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kutolea kwa Wizkid, haya mambo yote ya ajabu ajabu yasingewakuta, kwa sababu tunaona kabisa kama vile wa Nigeria wako humble sana na wanajali sana watoto, na wakiamini kabisa wasingeweza ama asingeweza kumtelekeza TanashaDonna Oketch kama vile Diamond Platnumz alivyofanya kumtelekeza TanashaDonna Oketch. Hivyo watu wengi wakiamini kabisa kwamba Wizkid ni moja kati ya wasanii ambao ni wazuri kabisa na ni ambao wameweza kufanya game ya Afrika iweze kubadilika, na kila mmoja akimgea shout out zake Wizkid kwa kile ambacho anaendelea kukifanya na kwa kile ambacho anaendelea kusapoti vijana. Tumeona akiwa na vijana wengi sana akiwa na support katika industry, na hiko kitu kikionekana kikiwa kikubwa sana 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 sana. E bwana, Diamond Platnumz kama vile anakuaga na kitu fulani, yani ukiona tu ana mahusiano na msichana fulani hivi ujue msanii huyo hapo au msichana huyo hapo basi alishakuwa na ukaribu na star mkubwa. Tuliona Zari the Boss Lady akisema kwamba pia alishawahi kudeti na P Square ambaye yule ni Peter wa P Square ambaye tuliona kabisa pia aliweza kudeti naye. Kwa hiyo pia Diamond Platnumz anaangaliaga wasichana ambaye wamequalify ama ambao wamepita na watu wakubwa kuliko yeye, na yeye pia ndio huendaga hapo na kujikita. E bwana, kitu hiko hapo kimekuwa kikimsaidia Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akipata platform na pia akizungumziwa sana kutokana na wasanii ambao ama na wadada ambao amekuwa akipita nao, kwa sababu tuliona mpaka P Square alikuwa akimzungumzia sana Diamond Platnumz kutokana na mahusiano yake yeye na Zari the Boss Lady. Tulikuwa tunaona Peter alikuwa akimtumia sana Diamond Platnumz na kumwambia kwamba asifanye vile ambavyo yeye amekuwa akivifanya, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa P Square akiumizwa sana na yale mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na kuonekana kama yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasapoti sana yale mahusiano. Na pia baadaye Diamond Platnumz alikuja kufunguka kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa eti wakiamini kwamba yeye Diamond Platnumz alisema kwamba Zari the Boss Lady amekuja kutembea na Peter Square, ambapo yeye Zari the Boss Lady alikuja kupinga. Kwa hiyo utaona sehemu yote ambayo Diamond Platnumz anakuaga anapita ni sehemu ambayo si ya kitoto, ni sehemu ambayo anapitaga wale watu ambao wameshindikana katika industry. Bwana, hakuna mtu ambaye alijui balaa la Peter Square, hakuna mtu ambaye halijui balaa la Wizkid, lakini Wizkid akionekana kabisa ameshapita na TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakitegemea kama mfano kama TanashaDonna Oketch angeweza kupewa ujauzito na Wizkid, sasa hivi angekuwa wapi? Sasa hivi ingekuwa vipi? Kila mmoja akizungumzia hilo na kila mmoja akisema kwamba ingekuwa bonge moja la connection, ingekuwa bonge moja la combination, kwa sababu Wizkid anaonekana akiwa cool kid, lakini pia TanashaDonna Oketch akionekana pia akiwa moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli ya watulivu sana. Hivyo basi mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa na maoni yako. Unaweza kudondosha, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.